Wanapoamua kusifu kwa kusakata densi, wanajifunga kibwebwe na kuonyesha mbwembwe za kila aina.
Kuitwa Yesu naona si kama swala ngumu sana, ni kazi ya Baba aliyenituma katika kipindi hiki kwa ajili ya utekelezaji wa kazi yake.
Mbomani mwake kijiji cha Lohohwe, eneo bunge la Tongaren, kaunti ya Bungoma. Hapa ndipo liliko kanisa la New Jerusalem linaloongozwa na jamaa anayejitambua kama Yesu. Kanisa lenyewe ni hili lililo na vyumba viwili. Chumba hiki ndicho waabudu hupitia kwanza kwa kutubu dhambi na baadaye kuvua viatu kabla ya kuingia kanisani. Tuliwapata wakiendelea na misa. Jamaa anayejitambua kama Yesu ndiye huyu hapa, yu mbioni kuhubiri.
Jambo ambalo naomba, tulikuwa na farasi wa kwanza, farasi wa pili na farasi wa tatu.
Kwenye jukwaa ni wafuasi wake 12 kama alivyotuelezea. Upande wa kulia wa kanisa hili ni waumini. Hawa wanajitambua kama malaika. Kazi yao hapa ni kuandika Biblia ya leo ya matukio ya Yesu wao, maandishi ambayo wanaamini ipo siku yatawekwa kwenye Biblia.
Salamu za Yesu.
Na kufika kwetu hapa ina maana kubwa kwao, kwani tutakuwa kwenye Biblia yao kama walivyoamini na wakanakili. Yesu kama anavyojitambua akaendelea na misa hadi kileleni.
Wote waliofungwa katika miji mikuu ya Babeli wamerejea nyumbani Yerusalemu.
Na hapa awamu ya pili ya kuabudu inaanza, ambayo ni kuzunguka kanisa hili mara 7 kwa densi za kila aina.
Wakati natoka na wafuasi kwenda round, hiyo pia imekuwa ni kazi yake Baba Mungu. Hiyo mara saba inaashiria kwamba wakati tunaposunguka jinsi tumesunguka mara saba, kuna kazi ambayo Baba Mungu alikuwa anaitekeleza pembe nne kote ya dunia, ikiwemo bara la Afrika lenyewe, bara la Asia, North America, South America na Australia, pamoja na Antarctica, hata na Europe pia. Kuna ule ufalme wa kisa ambao umefunga wanadamu, hawawezi kuona, wana ule utando wa buibui katika mboni zao. Sasa wakati tunasunguka, hawa farasi na wapanda farasi wakiwa sasa ni wale manabii waliofufuliwa katika enzi hii, sasa wanatekeleza jukumu hilo la kung'oa na kubomoa na kuharibu makazi ya Babylon ili waliofungwa wapate urejesho.
North America, Usha wote Yesu ndiye taa yangu. Australia moto, bara la Europa moto.
Wafuasi wake sharti wafuate yote yanayoyasema, ikiwa ni pamoja na namna ya kuvaa kwa wanawake na pia kunyoa kwa wanaume na mengine mengi.
Ndefu wakati umenyoa ukawacha tu hapa pekee, Hiyo katika maandiko Yeremia 9:25 ni kunyoa tenge. Na katika hayo maandiko utaona ya kwamba Mungu alikatalia mbali kisasi chote ambacho kilikuwa kimenyoa tenge, ati sehemu yao ni bwani ya bahari, na Mungu atawaadhibu wote wanaonyoa tenge na hata wale ambao wananyoa pango. Alafu kuna wale ambao wanashuka hata nywele, hawaruhusiwi kuingia mahali pale. Na kusuka nywele, ukisoma Isaya 3:16, Mungu anazungumzia ya kwamba pindi za Sayuni wana kiburi, na kwa ajili ya kiburi Mungu atawaadhibu pindi za Sayuni. Na wakatacha hata kusuka nywele ni dhambi, hata pete ya harusi ni dhambi, hairuhusiwi. Katika waraka wa Mtume Paulo kwa Timotheo wa kwanza 2:8, maandiko yakasema ya kwamba pasi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono yao iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Vivyo hivyo nao wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu. Lulu ni pete, dhahabu ni pete za masikio na pete hizi za harusi. Ila tu wawe na matendo mema kama inavyo wanaokiri uchaji wa Mungu.
Anaamini aliamka siku moja na Mungu akanena naye na kumpa ufahamu yeye ndiye Yesu Kristo mwana wa Mungu, na kuanza hapo akaanza kujitambua kama Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hata hivyo ameoana na watoto 7. Nafasi nayo ikafika ya kumtambulisha mkewe. Kwanza sharti apige magoti mbele yake,
Takatifu. Pokea sifa na utukufu, heshima, shukrani na uwezo mbele katika kiti chako cha rehema juu mbinguni nako duniani milele na milele.
Amina.
akimpa salamu maalum zinazofahamika kama salamu za Yesu,
Amina.
Salamu za Yesu. Amina. Salamu za Yesu. Amina. Vikelekele kwa Yesu.
na baadaye kuwatambua wanawe 7 walio na majina ya malaika na mitume.
Angalia mbele huko.
Bi Malkia Benjamin, nikiwa na usawa wake Yesu. Wa pili ndio ile naye ni Nabii Enoka, msichana wangu wa kwanza, mwana wake kondoo. Watatu naye ni jemadari mkuu Malaika Mikaeli anayesimama upande wa wana wake. Na wanne naye ni Malaika Mariamu mama yake Yesu, akafuatiwa na Malaika Samsoni mwenye nguvu. Jinsi mnavyomuona ni mdogo, lakini katika ufalme wa mbinguni naye ni mtu mkubwa.
Asante. Ni mimi ndio Yesu kwa maandiko jinsi yanavyonena, maana ni agano lake Baba Mungu.
Hata hivyo, kulingana na jirani yake ambaye ni mwalimu, amemuona akikua. Alipata elimu hadi darasa la 8 na anajulikana kama Eliud Wekesa.
The brother, their parents had died, so the brothers wanted to use part of their land to educate him. But he reasoned that they'll misuse the land when he's away. So he said he wanted to be a farmer and they started farming. He refused secondary.
Naam, huyo ndiye Yesu wa Tongaren, na hayo ni makala ya Yesu wa Tongaren. Job Mwaura, makala ya Yesu wa Tongaren.